Licha kama sio kipindi cha mfungo, lakini kipindi cha nyuma uliamua kutengeneza kampeni ya genge.
Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun.
Hii kampeni imeendaje? Pia ni sehemu ya kusaidia jamii, ni sehemu ya kuwagusa watu, kwa sababu wanaofanya genge sana wakina mama na kadhalika.
Nashhadu annahu qad balagha risala wa ayyada al-haqqa wa tamasa ar-radhaila wa harrama al-batila wa tamma makarim al-akhlaq.
Umewagusa. By the way, project imekwendaje na ilifikia wapi?
Project ya Genge ni kubwa kubwa sana, imenifanya mpaka iwe ni kitu endelevu.
Salawatullah taslimatu alayhi wa ala ali ashabihi alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana.
Na Genge to Genge ni project ambayo ni yangu kubwa ilikuwa ni kusaidia wamama wajasiriamali wadogo wa magenge ya mama ntilie na magenge haya ambayo tuko nayo mitaani tu ya kununua nyanya, vitunguu na nini.
Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada za rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimesimama hapa kwa niaba
Ni yangu ilikuwa ni kuwapa mitaji, na mwaka huu nilianza nikasema nitawasaidia wamama 21.
ya kituo chetu cha watoto yatima cha Kuama ambacho kinapatikana Sinzamori, mtaa wa Ngamia, kutoa shukurani za dhati kwa dada yetu Shilole kwa kutualika kuwa naye katika siku ya leo katika iftar.
Kwa hiyo nilifaenda nika team up na Radio Clouds, nikasema asante, waka team up na mimi tukaweza kufanya kitu kikubwa. Kwa hiyo nimewasaidia wamama 21, na next year hopefully nitasaidia tena wamama wengine ama mabinti wengine ambao wameamua kuingia kwenye ujasiriamali, lakini mitaji yao kidogo inabana.
Tunamwombea kila laheri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amkunjulie kila mambo yake yalokuwa mazito, ampe umri mrefu na amjalie aingie katika ndoa yake, ndoa iwe yenye furaha na amani kabisa.
Na imekuwa ni kubwa sana kiasi kwamba imenifanya niifikirie kwa upana zaidi, sio vile ambavyo mwanzo nilikuwa naiona. Mwanzo nilikuwa naona ni kama kitu kidogo tu hivi, lakini baada ya kuingia mtaani mimi mwenyewe, kwa sababu nilikuwa naingia mtaani mimi mwenyewe, nikagundua okay, kumbe hiki kitu ni kikubwa sana.
Allah awajalie vizazi vilivyokuwa vizuri sana. Haya ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Hiki kitu wamama wanahitaji msaada sana.
ameyaweka kwa waja wetu kwamba tusisahau watoto yatima, kwa sababu wao pia ni kama sisi.
Kuna mama anauza genge miaka 10, yani liko vile vile, alifi lakini liko vile vile, umeelewa? Kuna mama akipata hela kidogo inakuja kulisha watoto.
Kwa hiyo dada yetu alivyotufanyia hivi hivi, basi na sisi tunashukuru sana.
Kwa tunataka yule mama sisi akue.
Allah Subhanahu wa Ta'ala amzidishie kila la kheri.
Tunataka yule mama aone akifaidika lazima aongezee biashara iwe kubwa, ama afanye aongezee kwenye biashara nyingine ambayo anategemea ikue.
Sisi wote tumekusanyika hapa pamoja na vijana wote wanao furaha kubwa ya kukutana na watu mbalimbali, wasanii mbalimbali wakiongozwa na dada yetu Shilole.
So nafikiri next year inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia tutaweza kusaidia wamama wengine pia, yeah.
Wote tunasema tunamshukuru Allah kwa kukutanisha katika jamii,
Lakini ni yangu kubwa ni kusaidia wamama na mabinti kwenye hii campaign. Yeah.
Of course Kipepeo Mweusi kama ambavyo umesikia anafanya project kubwa sana ambazo zinagusa jamii.
hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie funga zetu.
Alianza na project ya wimbo ambao unaitwa Genge, lakini ule wimbo umezaa faida, umezaa matunda kwenye jamii.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe wazazi wetu waliotangulia mbele za haki.
By the way, wewe ni msanii wa kike ambaye ameweza kukaa kwa kipindi kirefu sana kwenye game ya Bongo Flava, ame maintain heshima na hii imekufungulia kupata vitu vingi sana, fursa nyingi sana ambazo zina heshima na za mafanikio.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie mambo yetu. Inshallah, vijana wameniagiza kwamba tukimaliza hapa tukufanyie dua kidogo, maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema thalatha da'awati la turad, dua za aina tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazirejeshi, maana
Nini hasa siri ambayo ime maintain kwako na inaweza ikawa pia ni kama kuwashauri watoto wa kike pia ambao wanakuja saizi kwenye game ya Bongo Flava?
Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
anazichukua moja kwa moja.
Yaani hata sitaki kujisifia, namshukuru sana Mungu.
Dua da'watu saim, dua ya mwenye kufunga, idha aftara, pindi pale atapofungua, akifungua anampokelea dua yake.
Yaani Mungu ndo kila kitu. Mimi ni mtu ambaye nasali sana. Ni vile tu hatusemi, mimi naamini sana kwa Mungu.
Wa da'watul yatima, na dua ya mayatima akiomba, na dua ya mgonjwa.
Naamini sana matukio ya Mungu ambayo ameyapanga mbele yangu. Ni familia ya Kiislamu sana.
Mtu ukienda kumtembelea mgonjwa, baada ya kumtembelea akikuombea dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua yake anaichukua.
Mamangu mimi ni saratano kabisa. So na sio mtu maarufu wa kwanza kwenye familia yangu. Dada yangu mkubwa ni mtangazaji mkubwa tu Tanzania.
Inshallah tutafanya ikhlasi tatu na alam na shiraha moja na swala za Mtume.
Kwamba nikikosea kufanya kitu ina maana hakitoniathiri mimi, kitaathiri pia familia yangu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambariki dada yetu Shilole, amzidishie mambo yote, mambo yake yote Allah amkunjulie, pamoja na wasanii wenzie wote ambao tumejumuika nao hapa.
So lazima nikae kwenye misingi mizuri. Kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu ameniweka ya heshima kwa muda mrefu sana, na namuomba aendelee kunipa hiyo subra, kwa sababu umri niliofika nina uwezo wa kusema hiki sikifanyi, hiki nakifanya zaidi.
Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin.
Na maintenance ya muziki, lazima ujue kwamba hii ni kazi, na unavyoingia, wakishaingia hawajui waende wapi, wana hang hang pale.
Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad.
So ni ngumu sana kujua exactly unaenda wapi kama hujajipanga.
Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab.
Kukwambia makosa yako ili uweze kufanya kitu kizuri zaidi. Lakini pia mabinti wengi sana waangalie wanaingia kwenye muziki kufanya nini. Unataka fame au unataka kujenga maisha?
Allahu akbar. La ilaha illa Allah wallahu akbar.
Kwa kama unataka fame, mtu hata anaweza akasimama pale nje akawa maarufu, akivua tu nguo pale kashakuwa maarufu siku hizi.
Allahu akbar walillahil hamd. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Kwa fame ni kitu cha kawaida kupata siku hizi. Kwa hiyo angalia unataka nini exactly. Na hii sio tu kwa ambao wanafanya muziki, hii ni kwa mabinti.
Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim.
Angalia exactly unataka nini, ili ile step unayopiga ya kwanza, ile step ya kwanza unayopiga ikupeleke kwenye njia nzuri zaidi.
Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim wa sallim tasliman kathira ila yawmiddin. Al-Fatiha. Rahmanir rahim. Maliki yawmiddin.
Okay, by the way, baada ya genge kwenye muziki sasa watu wanatamani kusikia sauti ya MWASITI, pengine back to back.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin.
Umeona kuna ladha fulani wanahisi kama wanaimisi to back.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Fa inna taysira kulli asiri alayka yasiri wa nas'aluka al-yusra al-mu'afata fid dunya wal akhirah.
Soon watapata albamu yangu. Watapata albamu yangu soon.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lana wa liwalidina
Kwa hiyo inshallah mwezi wa 7 mwishoni watapata albamu.
Albamu hii itajumuisha nyimbo zako tu ama umeshirikisha wasanii mbalimbali pia?
warhamhuma kama rabbayana saghara. Amin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa barik wa sallim.
Nyimbo nyingi tu, watakutana na nyimbo nyingi nzuri, muziki mzuri, utakuta wanamuziki tofauti, producers wadogo na wakubwa, Wanamuziki wakubwa na wadogo wote watakuwepo humo ndani.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah kwa atakuwa anahitaji Mawasiliano
Yeah.
ya kupata kufahamu kituo kilipo, unaweza ukachukua mawasiliano kama ifuatavyo:
Ni albamu nzuri sana. Haya, haya.
Asante, nilikuwa na MWASITI, tumezungumza mengi hapa hasa kuhusiana na kazi zake mbalimbali.
0758
Mimi nikushukuru sana kwa kutazama mpaka wakati mwingine. Naitwa Godson Bridge. Asante sana, tuko pamoja.
222 2 2 ziwe 3 222.